Katika stori zilizopita tulishare namna ambavyo mzee Zahiri Zorro, baba wa marehemu Maunda Zorro, alivyozungumza na akaelezea mambo ya ajabu ambayo yalikuwa yakimkuta, vitu ambavyo anasema hakuwa anavielewa kwa nini vilikuwa vinatokea, na akahisi kwamba hizo zilikuwa ni dalili za kile ambacho kimetokea kwa mtoto wake kufariki kwa ajali ya gari. Ukifuatilia katika kurasa za mitandao ya kijamii, hasa kwa Maunda Zorro kwenye mtandao wa Instagram, posti yake ya mwisho ambayo aliiweka alikuwa akimwaga rafiki yake ambaye alifariki. Alishare picha yake hapo na kuandika "Siamini aise, RIP Meki." Ilikuwa ni masaa machache kabla ya kifo chake mwenyewe, lakini wiki moja iliyopita kabla ya posti ya kifo cha rafiki yake, Maunda Zorro aliweka picha yake na kuandika caption fupi tu ambayo ilikuwa imeandika "crashing". Crashing kwa Kiswahili maana yake ni kama kuvunjika vunjika ama kugongana. Alikuwa kuna vitu akiviandika na mwisho wa siku ndivyo ambavyo vimekuja kutokea. Amefariki kwa ajali ya gari baada ya gari yake kugongana na gari nyingine na kukrashi vibaya, kitu ambacho pia kinafanana na kile ambacho alikiandika kwenye mtandao wa Instagram akiandika "crashing" wiki moja iliyopita. Tuandikie maoni yako kwenye comment section hapo. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapopandisha stori zetu.